Tanzania. Kwanza kabisa nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana kwa mara nyingine katika baraza hili dogo la wafanyakazi wa Wizara ya Mambo ya Ndani fungu 51. Na hili toka lizinduliwe kama alivyosema mwenyekiti tarehe 20 Novemba mwaka 2020. Na pili, nichukue nafasi hii kuwapongeza wajumbe wote kwa kuhudhuria kikao hiki. Mwitikio wenu ni ishara njema ya ushirikiano na mshikamano uliopo katika wizara yetu. Vile vile nikupongeze wewe ndugu mwenyekiti pamoja na kamati yako kwa maandalizi mazuri na kuweza kufanikisha shughuli yetu hii ya leo. Najaribu kupata taswira toka kipindi kilichopita au kutoka kikao kilichopita napotazama nyuso zenu. Sasa kwa sababu sikuchukua picha wakati ule, najaribu kutafuta kupitia nyuso zenu kama mambo yameboreka au bado. Lakini pengine kwa kupitia yale mtakayojadili tutaweza kupata baadhi ya ishara kwamba tumefanikiwa katika malengo yetu kwa kiasi gani. Lakini nikiwaangalia kama nyuso zinang'aa. Ndugu wajumbe, itakumbuka kuwa tarehe 17 Machi mwaka huu nchi yetu ilipata msiba mkubwa kwa kuondokewa na hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, aliyekuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo kwa kuwa ni mara ya kwanza tunakutana katika baraza hili toka msiba huo utokee, naomba nitumie fursa hii kutoa pole kwa watumishi wote kwa msiba huo. Lakini aidha niombe tusimame kwa dakika moja kama ishara ya kuenzi mchango wa mpendwa wetu katika taifa hili. Tukae. Baraza hili ni jukwaa muhimu sana mahali pa kazi, kwani ni kiunganishi kati ya management na wafanyakazi. Pia natambua kuwa mabaraza haya ya wafanyakazi yanaanzishwa kisheria kwa madhumuni ya kuishauri serikali kuhusu usimamizi wa kazi na rasilimali watu. Pia ushirikishwaji wa wafanyakazi katika mipango na utekelezaji wa majukumu. Pia kulinda haki na wajibu wa waajiri na wafanyakazi na kutoa ushauri kuhusu kuboresha utendaji wa majukumu, maslahi ya wafanyakazi na kusimamia haki na ustawi katika sehemu za kazi. Kwa kutambua madhumuni hayo, nimejulishwa kwa pamoja na ajenda mbalimbali zitakazojadiliwa, kikao hiki kitakuwa na ajenda mahususi ya kupitia utekelezaji wa mpango na bajeti kwa kipindi cha kuanzia Julai 2020 hadi Machi 2021, pamoja na kujadili muonekano wa mpango na bajeti wa wizara kwa mwaka 2021 2022. Hivyo ni matumaini yangu kuwa kila mjumbe atatumia fursa hii adimu ya uwakilishi wake kujadili kwa kina taarifa hizo, ikiwa ni pamoja na kutoa ushauri stahiki katika maeneo yanayohitaji maboresho. Kwa kufanya hivyo, itatusaidia kubaini uwezo na upungufu wetu na hatimaye kutafakari kwa pamoja namna ya kusonga mbele katika kutekeleza majukumu yetu kwa manufaa ya taifa letu. Katika vikao vilivyopita nilisisitiza umuhimu wa sisi kama wawakilishi kuja hapa na kutumia fursa hiyo au nafasi hiyo katika kusema au katika kuwasilisha mawazo ambayo yatasaidia kikao katika kupata matakwa ya wafanyakazi. Ni leo nisisitize jambo la pili.
Kwamba katika jambo hili la ushirikishwaji, kama ambavyo tumejitambulisha baadhi yetu kwamba sisi ni wawakilishi wa wafanyakazi, sina hakika kwamba baada ya kikao mchakato wa kupeleka mrejesho kwa wafanyakazi una ufanisi kiasi gani. Wakati mwingine nafikiria kwamba katika hali ya ukamilifu tungetarajia kwamba baada ya kikao kama hiki, kama ningemtafuta mfanyakazi yoyote wa fungu 51 pengine baada ya wiki moja kutoka sasa, na nikamuuliza kwamba unajua nini kuhusu yale yaliyojadiliwa katika kikao hiki, katika hali ya ukamilifu ningetegemea kupata pengine 80%, pengine 90% ya kile ambacho kimewasilishwa hapa kutoka kwa mfanyakazi yoyote. Hilo jaribio pengine si mwenyekiti sitalifanya, lakini ninachosisitiza hapa ni kwamba katika mchakato wetu matarajio yetu ni kwamba baada ya kutoka hapa, baada ya kuwasilisha yale ambayo wafanyakazi wametutuma tuyawasilishe, baada ya kutumia demokrasia yetu, katika dhana hiyo hiyo tunatarajia kwamba mkitoka hapa mtarudisha au mtapeleka mrejesho kwa wafanyakazi, na wao watakuwa katika ukurasa mmoja, sio kama hicho ni Kiswahili sahihi, katika ukurasa mmoja kama sisi ambavyo tuko hapa, hata kama sio 100%, angalau basi 80%. Jambo hili ni la muhimu kwa sababu hapa tunazungumzia utekelezaji. Tutaangalia kwamba tulilenga nini, tulikuwa na shabaha gani, na kama tumezifikia, na kama hatukuzifikia katika maeneo ambayo hatukuyafikia, ni nini kilisababisha tusiyafikie. Na kwa mtazamo huo wa kuangalia katika utekelezaji, tutajifunza au tutakuwa tumejifunza kitu, na wakati ambapo tunawasilisha sasa mpango wetu wa bajeti kwa mwaka huu wa fedha unaokuja, tutatumia masomo hayo tuliyojifunza katika kufanya mpango huo uwe bora zaidi na pengine kujinoa zaidi kwamba tunatekelezaje. Hatutarajii kwamba yale yaliyohatarisha utekelezaji au ufanisi wa shabaha zetu katika mwaka uliopita yajirudie tena, kwa sababu tutakuwa tumeyaangalia vizuri. Ndugu wajumbe, ikumbukwe kuwa ushiriki wenu katika kikao hiki ni uwakilishi wa watumishi wote wa wizara ambao hawajaweza kujumuika nasi leo kutokana na taratibu zilizopo za uendeshaji wa mabaraza haya zinazowataka wawakilishi wa wafanyakazi kushiriki vikao hivi. Kwa msingi huo, nitoe rai kwenu kujikita katika majadiliano yanayojumuisha maslahi ya watumishi wote pamoja na malengo ya wizara kiujumla. Ndugu wajumbe, napenda niwakumbushe tena kuwa wizara yetu inabeba majukumu makubwa katika kufanikisha utekelezaji wa mipango mbalimbali ya kitaifa kwa kuendelea kudumisha usalama, amani na utulivu nchini kupitia uratibu wa kazi mbalimbali zinazotekelezwa na idara zilizo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi. Hii ina maana tunao wajibu wa kuongeza tija na ufanisi katika kutekeleza jukumu hilo. Hivyo nitoe wito kwa watumishi wote wa wizara kuendelea kushirikiana na viongozi katika kufanya kazi kwa bidii na uadilifu. Na tunafanya kazi kwa bidii na uadilifu wa hali ya juu ili hatimaye wizara yetu iweze kufikia malengo tuliyojiwekea na kisha kufanikisha utekelezaji wa mipango ya kitaifa. Wizara itaendelea na jitihada za kuboresha mazingira ya kufanyia kazi, ikiwa ni pamoja na kuongeza jitihada za kuomba ongezeko la ukomo wa bajeti. Katika kipindi cha mwaka wa fedha 2019/20 hadi 2021/22, wizara imekuwa ikitengewa wastani wa shilingi Bilioni 5 milioni 241 na 902 elfu kwa fedha za matumizi mengineyo, sawa na asilimia 62.1 ya mahitaji halisi ya takriban shilingi bilioni 8 milioni 441 902 elfu kwa mwaka. Jambo hili litafanikishwa kwa kushirikiana kwa karibu na Wizara ya Fedha na Mipango ambayo ndiyo yenye mamlaka ya kufanikisha changamoto hii. Sasa tumezungumzia maneno haya ya ufanisi na tija, na mimi niongeze jambo moja tu katika hili kwamba ufanisi na tija kama nilivyosema awali inapatikana kwa sisi sote kushirikiana, lakini inawezekana katika fungu 51 katika baadhi ya idara zetu inawezekana tukawa na situation au tukawa na mazingira ya kwamba baadhi yetu wanafanya kazi kwa bidii sana na baadhi yetu hawafanyi kazi kwa bidii sana. Nasema inawezekana. Inawezekana katika idara mojawapo, 2, 3, 4, 5, baadhi yetu wanajituma, lakini baadhi yetu pengine hawafanyi vizuri sana. Na inawezekana hayo mazingira ya kutofanya vizuri sana yamesababishwa sio pengine na wao pekee, lakini pia yamesababishwa na baadhi ya viongozi tulionao sisi wenyewe. Pengine hatuwaamini katika kuwapangia kazi, pengine hatuwapi kazi, na pengine hatuwapi ushauri wa kutosha. Na pole pole kwa muda unavyokwenda kajikuta labda ameona hathaminiwi, na ni kawaida kwa binadamu kwamba akiona unamthamini na yeye ndio anakupa output kubwa zaidi. Ni sahihi, si ndio? Sisi wote ni binadamu, au nyinyi mna tofauti na hiyo? Unavyothaminiwa zaidi ndivyo unavyozidi kufanya nini? Kudeliver, kwa sababu unaona hapa mchango wangu unahitajika. Na mimi niwape changamoto. Pengine wafanyakazi watalisema hili, pengine wasiliseme, lakini katika mambo tunayoyajadili tuone basi mazingira bora ambayo yatafanya kila mtu afanye, adeliver. Kila mmoja wetu adeliver. Isitokee tuna mazingira ambayo mmoja anaweza akajificha na akaishi kwa miezi 6, 7, mwaka, na hata ukimuuliza kwamba umefanya nini katika mwaka huu, hakuna anachosema. Ningependa sana siku moja ningekaa na mfanyakazi mmoja mmoja na nikamuuliza katika siri kwamba wewe umefanya nini katika hili swala la kuongeza ufanisi na tija, na ningependa sana kupata majibu haya. Sasa najua sitaweza kwa mmoja mmoja kwa wote, lakini pengine nitafanya sample siku moja kama Mungu akituweka hai, nije nisikilize na niwasikilize wale wafanyakazi wa chini, wa ngazi ya kati, labda na wa juu. Wajapani wanasema taarifa inayotoka chini kwenda kwa viongozi juu huwa mara nyingi inabadilika. Kama ikianza taarifa katika ngazi ya chini ikienda kwa level ya supervisor, supervisor anaona hii huko juu haifai, kwa hiyo anabadilisha kidogo, labda 20% anaiweka sawa. Ikienda kwa kiwango cha mkurugenzi, mkurugenzi naye anasema hii huko juu haifai, naye anabadilisha 20%. Kwa hiyo hali halisi ya taarifa tayari imebaki asilimia ngapi? 60. Sasa labda mkurugenzi akiwasilisha naye kwa katibu mkuu, katibu mkuu naye sio ataonaje? Naye anaweza akabadilisha, inawezekana. Sasa kadri inapozidi kwenda juu, kwa hiyo hali halisi inapotea kidogo. Na ni vizuri Sisi sote wakati wote tuwe tunajua hali halisi inayotokea, itatusaidia sana katika kufanya maamuzi na kufanikisha shabaha zetu. Sasa nimesema sana mwenyekiti, nadhani itoshe tukisema kwamba kwa maneno hayo machache ninawatakia kila laheri katika kikao hiki cha Baraza la Wafanyakazi cha kujadili taarifa za utekelezaji wa mpango na bajeti wa wizara kwa mwaka 2020/21 pamoja na muonekano wa mpango na bajeti kwa mwaka 2021 na 22. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na niseme kikao chetu hiki kimefunguliwa rasmi.